Habari za wakati huu ndugu mtazamaji mpendwa wa Aje Media. Jina langu ni Real Jizo. Na nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa dhati kabisa katika siku hii muhimu na ya kihistoria kwa Aje Media cause ni siku ambayo tunafanya uzinduzi wa kipindi chetu kipya kinachokwenda kwa jina la Interview. Ni kipindi ambacho tutakuwa tukifanya mahojiano na watu mbalimbali ikiwemo wanasiasa, viongozi wa dini, wasanii, wanamichezo pamoja na watu mbalimbali wenye kuleta hasa mchango chanya katika jamii yetu. Na nia na mazumuni ikiwa ni kuelimisha na kuburudisha kwa pamoja. Ungeanza labda kwa utambulisho tukufahamu kwa majina na unatokea wapi au mnahusika na nini zaidi?
Ya, kwa majina mimi naitwa Moscow, ni mtayarishaji wa muziki na pia ni CEO wa Sikia Records. Kwa upande mwingine pia ni msemaji wa Arusha Music Union of Artists AMUA.
Okay.
Yeah.
Ni kwa jambo zuri kufahamu. Watu wanaweza wakawa wanasikia labda AMUA, AMUA, AMUA ni nini hasa?
AMUA ni umoja wa wasanii wa muziki Arusha.
Na AMUA labda ilianzishwa lini na nini kilihamasisha kuanzishwa kwake?
AMUA ilianzishwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na sababu kubwa ya kuanzisha AMUA ni baada ya kutokuwa na umoja wa wasanii Arusha. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati tulipata wito kwa mkuu wa mkoa kwenda kuzungumza naye. Kwa hiyo tulipokuwa pale ukumbini akajaribu kuuliza kwamba kama tuna umoja ambao unaweza kutusaidia kutembea na hii kazi yetu ya sanaa. Kwa hiyo watu ukumbini wakasema kwamba hamna umoja ambao upo existed, kwamba hamna umoja in short. Kwa hiyo ndo akatuambia kwamba nendeni mkakae pamoja, mtengeneze umoja, then mje tuweze kuona jinsi gani tunaweza tukasaidiana kwa upande wa kupushi kazi ya sanaa ya muziki wa Arusha. Tukafanya kikao pale, tukateua viongozi wa muda wa kusimamia kikao. Baada ya kikao kufanyika pale, tukapendekeza tuchague viongozi wa mpito ambao watasimamia zoezi zima la kuweza kuratibu masuala yote ya umoja. Kwa sababu sasa unajua umoja unapoanzishwa kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yafanyike, kuna usajili, kuna masuala ya kutengeneza official documents kama mihuri na vitu vingi sana. Kwa hiyo tukachagua viongozi pale ambao tukamchagua Shabeng akawa mwenyekiti wetu, Tepwe akawa naibu mwenyekiti, tukamchagua katibu ambaye ni Kukas, Justin Kukas.
Okay.
Tukamteua naibu katibu akawa ni Zediwadi.
Nice.
Kwa hiyo mimi nikateuliwa kuwa msemaji mkuu wa umoja huo.
Okay.
Yeah.
Imekuwa vizuri sana kufahamu. Je, ulikuwa unamaanisha nini ukisema kwamba umoja wa wasanii Arusha ulionekana upo existed?
Nilichokuwa maanisha kwamba tulivyokuwa pale ukumbini, tuliuliza kwamba kama kuna umoja, kwa wasanii wote wakasema kwamba hamna umoja ambao una exist. Kwa hiyo means kwamba kama kulikuwa kuna umoja ambao ulikuwepo au chama hakikuwa active.
Okay.
Sababu kama kingekuwepo pale kwenye mkutano wangesema kwamba tupo, si viongozi ni hawa hapa, lakini ukumbi mzima ulikaa kimya baada ya mheshimiwa kuuliza. Kwa hiyo means kwamba kulikuwa hamna hicho chama cha wasanii, palikuwa hamna chochote ambacho kinaweza kikawashika wasanii kuweza kupiga hatua inayofuatia. Kwa ndio maana mkuu wa mkoa akasema na hapa muda, akasema anatupa wiki mbili kwamba kakaeni pamoja mtengeneze umoja wenu, chama chenu, mje tuweze kujenga sanaa yetu ya Arusha.
Na je, sasa AMUA inatambulika rasmi labda na BASATA?
Ya, AMUA imesajiliwa, tumesajili BRELA jina la AMUA.
Ndio.
Tukasajili BASATA. Kwa hiyo inatambulika, tuna udhibitisho wote wa usajili, tumelipa ada, kila kitu, tuko official.
Okay. Tulikuwa tunapenda kufahamu, je, AMUA ni chama au ni network ya wasanii?
AMUA sio chama wala sio network.
Ndio.
AMUA ni umoja.
Okay.
Kwa tofauti kubwa sana kati ya chama, network na umoja.
Ungeweza kutuelezea kidogo?
Yeah.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa jamii.
Yeah, mimi nitaanza network kwa sababu watu network tunasema ni mtandao, si ndio?
Ndio.
Na mtandao ni kitu ambacho kina walinki watu waweze kuwasiliana. Kwa hiyo ili iweze kuwa mtandao lazima muwe chini ya taasisi fulani, kwamba nyie sasa ndio mtandao unafanya watu waweze kukutana.
Kukutana, okay.
Si ndio, waweze kufanya jambo fulani. Umeona?
Ndio, ndio.
Yeah. Chama kinaendeshwa na kuanzia mfumo wa uongozi unakuwa ni tofauti na Na taasisi zingine. Kwa hiyo chama kina masuala mengi ambayo kiutawala yanatofautiana na taasisi zingine, kuanzia structure ya uongozi, kuanzia utendaji wa kazi na vitu vingine. Kwa hiyo sisi hapa tukachagua kuwa umoja, ambapo sasa umoja nguvu ipo kwa watu unaoongoza, yaani wanasema power to the people, kwamba ni watu tofauti wamekutana pamoja, wana lengo moja. Kwa hiyo sasa wakaamua kuchagua watu ambao wanawaamini waweze kuwaongoza, lakini nguvu kubwa inakuwa ipo kwa watu ambao unawaongoza.
Okay, tunafurahi kufahamu hilo. Je, AMUA mna katiba yenu ambayo inaongoza?
Yeah, AMUA tuna katiba.
Ndio.
Tuna katiba yetu ambayo kwa mujibu wa sheria hauwezi kusajili taasisi yoyote bila kuwa na katiba, maana katiba ndo mwongozo wa yale ambayo mnayafanya.
Ndio.
Unaelewa? Bila katiba hamna kitu. Means kwamba mtakuwa mnaenda kama mtu ambaye amekatwa kichwa au mtu ambao
Okay. Na je, ni wasanii wa aina gani sasa wanaruhusiwa kuwa wanachama wa AMUA?
Sisi kwa sababu hatuna limitation.
Ndio.
Sisi ni wasanii, mtu yote ambaye ni mwanamuziki, kwa sababu sanaa ni pana, kuna waigizaji, kuna wachekeshaji, kuna sarakasi, lakini sisi tume specify wanamuziki.
Wanamuziki.
Kwa hiyo sisi tunadili na music tu. Muziki wa aina yoyote.
Muziki wa aina yoyote.
Ya, muziki wa aina yoyote tunadili nao. Na ili msanii aweze kukidhi vigezo vya kuwa sehemu ya familia yetu au umoja huu, kwanza lazima awe na akili timamu.
Ndio. Okay.
Cha pili, lazima awe na nidhamu.
Ndio. Ndio.
Nidhamu yake binafsi na nidhamu ya kazi ya sanaa.
Okay.
Sawa. Cha tatu, lazima aweze kukubaliana na utaratibu, ambapo mojawapo utaratibu ni kwamba lazima mtu ambaye anahitaji kuwa mwanachama wetu lazima akubali kulipa ile ada ya kiingilio na ada ya kila mwaka ya wanachama ya umoja wetu Yeah.
Nice. Nice. Okay, sasa labda unaweza kutueleza tofauti kubwa ambayo AMUA anayo?
Unajua huu umoja kwa sababu ukiangalia wengi ambao wanaanzisha hivi hizi taasisi, wengi basically unakuta malengo yanafanana, kwa sababu wenzako zingine wanasema tunapambania sanaa yetu ya Arusha, pia zingine pia na wenzetu wanapambania sanaa ya Arusha, lakini unapokuja kwenye vision wanatofautiana kwamba nyinyi mnapambania kwa namna gani.
Ndio. Ndio, ndio.
Tofauti yetu iko hivi, sisi hapa kabla ya kuamua kufanya hili jambo, kukutanisha watu na kuanzisha umoja, sisi tumeshafanya research ya muda mrefu sana ya hii game ya Arusha.
Okay.
Mimi nipo kwenye game hii almost miaka 20 sasa hivi.
Ndio.
Ukiangalia Shabeng ipo muda mrefu kwenye game.
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Type Y, ukimwangalia mtu kama DX, ukimwangalia mtu kama Mo Plus, ukimwangalia kina Cookers, tuko muda mrefu kwenye game.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi changamoto za wasanii tunazijua kwa sababu sisi ni sehemu ya huu mchezo. Yaani sisi hapa sio watu wa nje ambao tunaambiwa tu kwamba tunajua kila kitu.
Mna mpango gani na au malengo baada ya kufanya research yenu na kugundua madhaifu ambayo wasanii wa Arusha wanayo?
Sisi hapa tuna malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Lakini kwa malengo ya muda mfupi, maana sisi malengo yetu tuna malengo mpaka ya miaka 5 mbele.
Ndio.
Lakini kwa malengo ya muda mfupi sasa hivi tutaandaa workshop kwa ajili ya kufanya brainstorming, yani
Kuwapa elimu kidogo
kuwapa elimu wasanii kuhusiana na masuala ya muziki, kujua muziki ni nini, wanatakiwa wafanye muziki wa aina gani kwa kipindi gani, wanatakiwa wakutane na watu wa aina gani, wafanye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuandae workshop ambazo tutakuwa tukizifanya mara kwa mara, at least kila mwezi mara moja.
Ndio.
Na pia tutaandaa jukwaa kwa ajili ya kushowcase kazi zetu, hapo tutakuwa tunafanya podcasting ambayo itakuwa ni live performance and podcasting, ambapo kama tutakuwa na wasanii ambao tutakuwa tunawa invite kuja kuzungumzia kazi zao, ku preview kama ni EP zao, kuweza kuinteract na audience wao, tuseme wateja wao ambao wananunua hizo kazi.
Ndio. audience Ndio.
Kwa hiyo ni mpango wa muda mfupi, lakini kwa mpango ya muda mrefu tunategemea kuwa na kituo kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya muziki, tuseme Arusha House of Talent, ambapo tutakuwa tuna recruit, tunachukua vijana ambao wana vipaji, wanaongezewa ujuzi wa vipaji vyao, sawa. Pia tuna plan pia ya kuwa na media house, ambapo namaanisha kwamba tuwe na radio, tuwe na TV kwa ajili ya kuweza kupush kazi zetu. Pia tuwe na Majukwaa makubwa kwa ajili ya kuandaa show zetu wenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya muda mrefu, lakini ya muda mfupi ndio kama nilikwambia mwanzo.
Ni faida gani sasa msanii ataipata pale anapoamua kuwa kwenye familia ya AMUA au kuwa katika umoja wa AMUA?
Ya faida ambazo msanii kwanza ambazo anapata kujiunga na AMUA, kwamba tutamtengenezea platform kwa ajili ya kuweza kupush kazi zake. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo wasanii wengi nafikiri ndio matarajio yao makubwa, lakini kubwa zaidi pia tutamtengenezea uwezo, yani nimesema mwanzo kwamba kuna issue ya professionalism. Tutamjengea uwezo sababu atakutana na wataalamu ambao watamshauri juu ya kazi zake, kwamba kazi zake azifanye vipi, azipeleke wapi na ziweze kufika katika level ambayo wengi wanatamani kufika level hizi hapa.
Okay.
Na pia kingine pia tutamweza kumlink na watu ambao wanaweza kumsaidia kufikisha mziki katika level fulani pia.
Ni changamoto gani kubwa zinazowakabili wasanii wa Arusha kwa sasa?
Ya, changamoto kubwa ambazo zinakabili wasanii wa Arusha, wengi wao kwa mujibu wa maelezo yao ni kwamba redio hazipigi kazi yao inavyotakiwa. Hiyo ya kwanza. Changamoto ya pili ni jukwaa la kuonyesha kazi zao. Means kwamba kuna shows zinakuja Arusha lakini hawapati nafasi, au kama akipata nafasi hawapati malipo. Kwa hiyo sisi kama AMUA tumeona hizo changamoto ambazo ni very sensitive na tutaanza nazo hizo katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wasanii.
Okay. Sasa AMUA inafanya nini ili kuwasaidia wasanii kutatua hizo changamoto wanazokabiliana nazo?
Kama nilivyosema awali, kwa upande wa kufanya workshops, kwa mfano kwa changamoto ya media ya radio kupiga nyimbo zao, nataka tuwaondoe kwenye hayo mawazo kwamba bila radio kwamba wao hawawezi kufika sehemu. Yaani kwamba sasa hivi kuna platform nyingi, kuna YouTube,
Audiomack.
kuna Audiomack, kuna Instagram, kuna TikTok, zipo kibao ambazo wanaweza wakaweka kazi zao pia na zikafika sehemu. Kwa hiyo ambacho wanahitaji wasanii pale ni elimu jinsi ya kutumia hiyo mitandao, ushanielewa?
Ndio.
Au wengi wao sasa hiyo elimu unakuwa hawana.
Nice.
Kingine pia kwa upande wa majukwaa ambayo ya kufanya events, si ambacho tutakachofanya kwa sasa hivi, kwanza tutahakikisha kwamba tunasimamia maslahi ya msanii kwamba anapopanda jukwani ni lazima apate malipo ambayo anastahili kulipwa kutokana na makubaliano. Kingine pia ambacho pia tulishakizungumza mwanzo kwamba event yote ikija hapa Arusha, show labda ni promoter kaandaa show yake, ametoka Dar es Salaam au katoka Mwanza au katoka Nairobi, ni lazima, sisi tumeweka kabisa kwenye katiba yetu, ni lazima kuwepo na msanii wa Arusha ambaye ataperform pale.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu gani? Tunajenga platform ya kukuza mziki wetu wa Arusha. Kwa mfano tu kwenye mpira, ukiangalia kwenye soka kuna sheria kwamba lazima kuwe na idadi kadhaa ya wachezaji wa nyumbani.
Ndio.
Hawajafanya vile bure, au kwamba matajiri kama kina Mo hawajashindwa kununua wachezaji wote wakawa ni wa kigeni.
Ndio.
Lakini hiyo imekuwa na TFF au na BMT na bodi ya ligi kwa sababu gani? Usipofanya hivyo timu ya taifa itakuwa dhaifu. Kwa hiyo pia kwenye mziki wetu wa Arusha, kama itatokea shows zinakuja kutoka Dar es Salaam, wanaperform wasanii wao wote kutoka Dar es Salaam, afu Arusha hamna msanii anaperform hata mmoja, tayari sisi tunaua sanaa ya Arusha.
Yeah. Okay. Okay. Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kama itoshi, msanii wa Arusha akaperform asilipwe, tayari msanii unamvunja moyo na unaendelea kuua career yake, kwa sababu kesho kesho na kesho kutwa atakata tamaa, kesho kesho kutwa atakosa pesa ya kulipia studio kufanya video, atashindwa.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Anafanya kazi ya bure. Kwa hiyo sisi tutasimamia kwa 100%.
Na je, serikali au wadau mna ushirikiano wowote na AMUA?
Serikali mpaka kufikia hatua ya kupata registration tayari ni ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu, kwa sababu watusaidia sana, kwa sababu kuna wakati pia tulikuwa tunapata changamoto za kuingia kwenye mfumo kwa ajili ya kufanya registration, kufanya payment, lakini ukiwapigia simu watu wa BASATA, ukipigia simu wanakupa msaada mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo serikali yetu sisi inatusaidia vizuri sana na tunasema big up kwa hapo, kwa kweli hawajatuvunja moyo hata kidogo.
Ndio.
Kote tulipojaribu kufanya registration tumesaidiwa vizuri sana.
Vizuri.
Na kwa upande wa wadau pia kuna wadau ambao wanatusupport sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kufanya hizi cypher na nini, kuna wadau wanatusupport, wanajitolea sana kusupport kuhakikisha kwamba hii kazi inafika sehemu. Maana kuna watu kibao walikuwa wana uchungu sana na hii game ya Arusha, watamani kupusha, lakini hawakuwa na platform ya kuweza Support au watu ambao wamekaa sehemu moja kuweza kuwasaidia. Lakini sasa hivi tunajaribu kuona kuna watu wana support hii movement. Kwa hiyo naamini tutafika katika safari yetu ya mafanikio.
Good to know, good to know, good to know.
Yeah.
AMUA sasa ina mpango gani wa kukuza sanaa ya Arusha kwa ujumla?
Mpango kama nilivyosema mwanzo, katika ile mipango yetu ya muda mfupi na muda mrefu ambao tumeanza nao kwa sasa hivi ni tumeandaa cypher kwa ajili ya watu wajue sasa AMUA, waone baadhi ya wasanii, kwa sababu hii cypher itakuwa na mtiririko tofauti tofauti, itakuwa na season 1 tu na kuendelea.
Ndio. Ya muda. Ndio.
Kwa hiyo tumeanza na hiyo cypher ambapo itapelekwa kwenye media house zote kuanzia radio mpaka TV. Kwa hiyo huu hapo ni mpango wa kwanza muda mfupi. Pia tumeandaa jukwaa kwa ajili ya kufanya podcasting kwa ajili ya msanii, watu waweze kumjua msanii wao.
Oh yeah.
Yaani watu waweze kumjua huyu ni GP au huyu ni Dush Boy, anatokea sehemu fulani, lazima afanye interaction na mashabiki wake.
Ndio.
Kwa hiyo tumeandaa hilo jukwaa. Kwa hiyo siku sio nyingi tutatangazia watu na utaratibu wa kuweza kuwa kwenye hizo segment.
Nice.
Yeah.
Sasa mnashirikiana vipi na wadau wa muziki kama wasambazaji, redio na majukwaa ya kidigitali?
Tuna uhusiano mzuri sana na hawa watu kwa sababu huwa tunafanya, kwa mfano kwa upande wa radio, wakati tunaanzisha hii movement tulifanya media tour na tulipokelewa vizuri sana na radio zote za mkoa wetu wa Arusha.
Ndio.
Walipokea vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo wako tayari kusupport kwa muda wote ambao tunahitaji kupeleka kazi au kuweza kuongea kama kuna jambo la kuzungumza. Kwa hiyo kiukweli tuna mahusiano nao mazuri sana ambayo nafikiri yataendelea kuwa imara zaidi, kwa sababu pia kuna watu pia wa mikoani wanapiga simu, kuna baadhi wamejaribu, wametembelea ukurasa wetu pale, wametupigia simu, wanasubiria kazi.
Ndio.
Watu kibao sana wanapiga simu kila siku.
Okay. Imekaa poa sana hiyo. Jamii ya Arusha imepokea vipi sasa umoja wa AMUA?
Jamii imepokea vizuri kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu unaweza kuona idadi ya watu ambao wanatoa maoni yao, watu ambao wanatushauri, idadi ya watu ambao wanatamani kushiriki hizi project ambazo tunazifanya. Kwa hiyo basically tayari ni mwanzo mzuri ambao tumeuanza. Yeah.
Okay. Labda ungeweza kutueleza ni kwa namna gani mnasaidia wasanii chipukizi kupata nafasi ya kutambulika?
Wasanii chipukizi, yani kiuhalisia, yani Arusha kama Arusha, asilimia 99 tuseme ni wasanii chipukizi. Kwa hiyo ni wasanii wote tu tuseme, kwa sababu bado hatujafika katika level ambayo tunasema kwamba tuna msanii ambaye anaweza akaandaa show akajaza uwanja akawa Shembe Abeli hapo. Hiyo ni uongo, kwa sababu hatujafika huko bado. Kwa hiyo kweli kufika huko inahitaji uvumilivu mkubwa, inahitaji uelewa, inahitaji commitment, inahitaji pia wadau, wawekezaji waweze kutuelewa. Sasa wadau hawawezi kutuelewa kama sisi hatujajiweka tayari, hatujakaa, hatujawa na mpangilio. Kwa hiyo sisi tayari tuna mipango yetu ambayo tumeshaipanga, ambapo kuna wadau ambao tayari tumeweza kuwasiliana nao na wameonyesha nia ya kusapoti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa wasanii ambao ni wasanii chipukizi, tayari sisi tutakuwa tukifanya workshop za mara kwa mara kuweza kuwaandaa kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye soko na kuweza kufanya kazi ya muziki ambayo inaweza kufungua milango ya mafanikio yao.
Ndio. Ulikuwa una maana gani kusema zaidi ya asilimia 99 ya wasanii Arusha ni chipukizi?
Ya, huo ndio kweli, kwa sababu tusipokubali ukweli hatuwezi kurekebisha au hatuwezi kutumia makosa ambayo yapo kuweza kufika sehemu fulani, kwa sababu Arusha kweli tuna wasanii wengi, lakini bado nafasi ya kufikia jukwaa kubwa ni ngumu sana. Unaelewa?
Na vipi kuhusu wasanii ambao ni wakubwa na wametoka tayari, labda wako Dar, lakini they are from Arusha? Je, mna ushirikiano wowote na wao?
Wale wasanii ambao wako Dar, kuna ambao wanaona kazi na wanatupongeza, lakini hatuja bado na ushirikiano nao tuseme rasmi kwamba tunafanya nao kazi na nini, bado mapema sana, sababu kwa sababu kwanza tumefocus na wasanii ambao wanajitafuta, ambao wapo kwenye level ya chini, lakini hao wasanii wakubwa pia tutawahitaji baadaye kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuwa motivate, kuwapa, kutoa hizo, kwa sababu nimesema mwanzo kwamba tutakuwa tuna workshop na nini. Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha hilo lazima tunahitaji sana sana baadaye waweze kuzungumza na wasanii ambao wanajitafuta, waweze kuwa inspire, waweze Kuwa coach jinsi gani walifika sehemu walipofikia.
Ndio.
Kwa hiyo tutashirikiana nao katika namna hiyo kwa baadaye.
Labda ungeweza kutuambia AMUA mpaka sasa hivi kuna wanachama wangapi?
Yeah, AMUA mpaka sasa hivi tuna members ambao wanasema active members wako 185, lakini wale ambao maombi yao yako pending wako zaidi ya wanachama 75 ambao maombi yao yako pending, ambao tunafanyia kazi, ambao bado hawajakamilisha taratibu za kujaza fomu na vitu vingine. Yeah.
Kwa kumalizia, una ujumbe wowote labda ungependa kuwaambia wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa muziki Arusha?
Yeah, ujumbe ambao ningeweza kuwaambia basically wasanii ambao bado hawajawa memba wa umoja huu wa AMUA wanachelewa sana kwa sababu tayari sisi tumeshaweka mipango, kila kitu kinaenda vizuri, na umoja wetu wa AMUA ni umoja ambao ni sahihi kwa wasanii kwa sababu ukiangalia safu ya uongozi yote mpaka safu ya utekelezaji, safu ya bodi ya washauri imeundwa na wasanii kuanzia mwenyekiti mpaka kiongozi wa chini kabisa, wote ni wasanii. Kwa hiyo ni watu ambao tunajua hii game in and out. Kwa hiyo hii ni sehemu sahihi kabisa kwa msanii kuja hapa na kuweza kufanyiwa kazi za kisanaa. Yeah.
Vizuri sana. Na kuhusu wadau mbalimbali labda ungewaambia nini kuhusiana na AMUA?
Wadau ambao wanapenda kuwekeza au kuweza kushirikiana na sisi, nasema kwamba milango iko wazi kabisa, maana sisi tunapenda kufanya kazi na watu mbalimbali tuweze kupata changamoto kadhaa. Kwa hiyo tunakaribisha wadau na kuhakikisha kwamba sisi hapa ni watu sahihi wa kufanya nao kazi, kutokana na kwamba aina ya watu ambao tupo kwenye safu ya uongozi ni watu ambao tuna uzoefu wa muda mrefu, ni watu ambao tuna IQ kubwa, ni watu ambao tuna mawazo mapana ambayo yanahitaji tu watu kuweza kutusukuma na kufika sehemu fulani. Yeah.
Imekuwa poa sana cause tumepiga mastori kibao na msemaji wa AMUA. Hope maswali yenu yamejibiwa na ni kazi kwenu sasa wasanii kuelewa nini mnachokihitaji na wapi panawapa msaada mkubwa sana katika game lenu. Endelea kufuatilia Aje Media katika mitandao yote ya kijamii, fanya kusubscribe hapo mjini YouTube na uturn on notification ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapopandisha.